Hasa katika kipindi chenye mahitaji makubwa ya usafiri. Fedha nyingi za abiria huchukuliwa na mawakala au wapiga debe nje ya nauli halisi inayotakiwa. Ndugu wanahabari, katika kuzishughulikia changamoto hizo, serikali kupitia mamlaka hii ya udhibiti wa usafiri ardhini, yani LATRA, na Kituo cha Taifa cha Kuhifadhi Takwimu, National Internet and Data Center, imeandaa mfumo rasmi wa kielektroniki katika ukataji wa tiketi za abiria. Mfumo huu umetengenezwa ili kuboresha utoaji wa huduma za usafiri kwa abiria na kuwaondolea kero ya ulanguzi wa nauli ambao unafanyika katika mazingira ambayo sio rasmi kutokana na kukosekana kwa taarifa sahihi. Kwa kuzingatia mahitaji ya wadau mbalimbali, mfumo huu utakuwa na taarifa zote muhimu zinazoweza kutumiwa na taasisi mbalimbali kama vile LATRA wenyewe, polisi, mamlaka ya mapato TRA, uhamiaji, vyuo vya elimu ya juu, watafiti na kadhalika. Ndugu wanahabari, baadhi ya faida mahususi ambazo zitapatikana kutokana na kuwepo kwa mfumo huu ni kama ifuatavyo. Moja, kwa wamiliki wa usafirishaji, mfano mabasi, ni kuondoa upotevu wa mapato kupitia mawakala na wapiga debe. Mbili, utawawezesha kutunza hesabu na kuaminiwa na taasisi za kifedha na hasa pale wanapokwenda kukopa. Tatu, kupunguza gharama za uendeshaji kwa kutumia mfumo wa kisasa wa TEHAMA. Nne, kuongeza uwekezaji na mapato kwenye sekta, kwa sababu imani yetu ni kwamba watakusanya hela nyingi zaidi. Na mwisho, kupata taarifa za mauzo na fedha kupitia simu ya mkononi au kompyuta ambayo mwenye mali anapata moja kwa moja. Mbili, kwa abiria na wananchi, faida watakazopata: moja, kukata tiketi wakiwa majumbani mwao au popote walipo ili kuwapunguzia gharama za kwenda ofisi za watoa huduma na baadaye kurudi kwa ajili ya safari. Kwa mfano hapa Dodoma, mtu anakwenda Dar es Salaam, anakaa labda kilomita 10 au kilomita 20. Inabidi siku ya kwanza aje Dodoma kukata tiketi, siku ya pili arudi tena akate tiketi. Wa Dar es Salaam anakaa Mbagala, siku ya kwanza aende Ubungo akakate tiketi, siku ya pili tena aende Ubungo kwa ajili ya kusafiri. Kwa hiyo atakata tiketi akiwa yuko kitandani kwake. Kwa kuweza kununua tiketi kupitia simu za mkononi, na kwa wale ambao hawana simu hizo au wanaopandia njiani, wataweza kupata tiketi zao kupitia mashine ndogo inayojulikana kwa jina la POS. Mashine hizo zitawekwa kwenye mabasi na ofisini pia. Kwa upande wa serikali, moja, itapata taarifa muhimu kuisaidia kupanga mipango yake thabiti. Namba mbili, itawatambua wasafiri wanaoenda maeneo mbalimbali nchini. Maandalizi ya mfumo huu yalipofikia kwa sasa yatatuwezesha kuanza kufanya majaribio kuanzia leo tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2019 kwenye njia itakayoainishwa na utaanza kutumika nchi nzima mara baada ya kumaliza majaribio. Nawaagiza sasa LATRA kutoa elimu kwa wadau wote na umma kwa ujumla kuhusiana na mfumo huu unaolenga kuhakikisha mtoa huduma na mtumia huduma wanapata stahiki zao. Na haya ndiyo malengo ya serikali ya awamu ya tano Chini ya uongozi thabiti ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli.